Naitwa Jentina Amos Ngimbuchi, mzaliwa wa Lole.
Tumeshuhudia moto hapa unawaka kwenye nyumba ni ya kwako au chumba ni cha kwako umepanga au la?
Mimi ni mpangaji, nimepanga vyumba vitatu.
Umepanga vyumba vitatu.
Ndio.
Sasa nini kimepelekea moto kuanza kuwaka kwenye nyumba yako ama kwenye chumba chako?
Kwa kweli nina wiki 3 mpenzi akajitokeza akasema naomba tuishi wote kwa muda mfupi, nikamwambia sawa. Tutaenda, tumeenda wiki 3 imeisha. Leo akatokea ninakofanyia kazi, mimi nauza kitimoto. Akasema huyu ni nani amekaa jikoni? Nikasema ni mteja anasubiri nyama iive. Akasema ndio akae jikoni? Nikasema yeye anasubiria nyama yake iive. Pale pale akaanza kumpiga. Mimi nikaanza kuamua. Nilivyoamua yule kaka kakimbilia nje, akavua shati, akamwachia yeye. Alipomwachia yeye akarudi. Aliporudi pale akasema Janet, mbona nifanyie hivyo? Nikasema nakufanyia nini? Mbona nakalisha mtu jikoni? Nikasema huyu ni mteja. Kama wewe huna moyo, bora uniache tu. Mbona hapa ni sehemu ya kazi? Nitakuwa nahudumia wanawake tu hapa, nahudumia mimi watu wote. Kwa hiyo ukimuona hapa usifikirie mabaya, ni mteja. Akasema hamna, haiwezekani. Jana nimemwona amekaa hapa hapa, nikasema ni mteja. Pale akasema haya, akatoka. Alipotoka mimi nikajua atakuwa amekuja huku nyumbani. Nikaja. Nilipofika hapa naingia ndani na yeye akaingia. Hajaingia, ameita tu kwa nje. Akaita kwa nje, mimi nikatoka. Nikamkuta nje, nikamwambia tuendaje. Tukapandisha wote kule juu. Nikamwambia njoo kwanza huku tuongee kwa nyuma. Nikaanza kuongea naye. Bwana, bora tuachane. Maana hapa mimi nafanya biashara. Maana naona huna moyo, uvumilivu huna. Siku nyingine tutaanza kujeruhi watu hapa kama una hasira kama hiyo. Mimi sitaweza kukaa mimi na wewe. Tuachane tu, uzuri wake hatujapanga mimi na wewe kuoana. Akasema sawa. Tuachane mimi na wewe kwa ajili ya vitu vidogo waume zako. Nikasema sio waume zangu, ni wateja. Nikasema basi mimi na wewe kuanzia leo iwe mwisho. Akasema iwe sawa tu. Maisha mema mwenzangu, si umenikataa, maisha mema.
Naomba washa simu nyingine hii hapa nimeigusa, sijui sehemu gani nitaka ni
Akatoka. Alipotoka nimekaa kaa kidogo nashangaa mtoto anakuja anakimbia, mama nyumba inaungua.
simulike usoni. Simulike usoni.
Ndio nikaja. Nikaja nikauliza watoto wako wapi? Akasema wapo nani, wapo nje. Yeye akaja amechoma nani nyumba? Akasema yule mkaka uliyekuwa naye yule. Amemfungulia nani? Akasema mimi mwenyewe nimemfungulia. Amepiga hodi, nikamfungulia mlango kwa vile namjua, akaomba funguo, akafungua chumbani kwako, sisi tukajua anataka lale. Ndio tukaona moto unawaka.
Nyumba yako kuchomwa ni wivu wa kimapenzi.
Ndio.
Haya tuendelee sasa.
Hela zilikuwa 66. Ndio nilizokuwa nazo kwenye mfuko, kwenye nguo zilizokuwa za mkononi zilikuwa 66.
Hizo shilingi 66,000 zimechukuliwa na huyo mwanaume au zimeungua?
Na hizi zimeungua maana zilikuwa kwenye koti.
Zimeungua.
Ndio.
Pole sana.
Asante. Nimeshamaliza. Anaitwa Lino. Mzaliwa wa nani? Mzaliwa wa Kifanya, anakaa Ramadhani.
Labda ni vitu gani ambavyo vimeungua ndani mwako?
Kuna TV, kuna redio, kuna sofa tatu na nguo zote na vyombo vilivyoungua ni vingi tu.
Wewe kuna watoto wangapi na walikuwa wamelala ndani?
Waliokuwa wamelala ndani walikuwa wanne. Niliokuwa naye kazini alikuwa mmoja. Mimi kiujumla watoto wanne, mwingine yupo Mbeya.
Nadhani kusudio lake lilikuwa ni nini?
Malengo lake yeye sijajua. Lengo lake nini? Kunikomesha ndio sielewi. Maana wewe ni mauaji, na maana wangekuwepo watoto ndani si wangekufa, wangekuwa wasingekimbia, na maana wangekufa.
Kwa jina naitwa Tadei Kilian Lugome, naishi mtaa wa Idundilanga. Na hapa lilipotokea tukio ni jirani yangu kabisa. Umeona? Nakaa mtaa, nikiwa kama ninaenda kulala, nikasikia kelele za watu wanapiga kelele wanasema kuna moto, kuna moto. Nikatokea hapa. Tulivyofika hapa, kweli watu tulikusanyika kwa wakati, tukaanza kuuzima huu moto. Lakini bahati mbaya chumba kulikotokea moto kweli hatujaokoa hata kitu chochote kile. Vitu vyote karibu vyote vimeungua. Ni changamoto kubwa sana, masikitiko makubwa sana kwa huyu mama, kwa sababu na watoto walikuwepo ndani, ilikuwa changamoto, ilitakiwa watoto wafe. Kwa hiyo bahati nzuri watoto walijisatua, walitoka nje, lakini katika kuwauliza watoto wakatoa ushuhuda kusema, watoto wakasema kuna baba alikuja hapa, alifika hapa akapiga hodi, alivyopiga hodi wakamfungulia, alivyofungulia akasema anahitaji kulala. Kumbe tukio lake alitaka achome nyumba, achome na pamoja na watoto. Watoto walivyosikia kuna moto wabidi watoka wanakimbia nje. Kwa hiyo tunaona Vijana nahisi na hasa sana kwa vijana. Vijana kama mke amekukataa uruhusi kufanya tukio la mtindo kama huu. Napenda sana, hata mimi mwenyewe ni askari mgambo wa mtaa wa Idundilanga, napenda sana kumsaka huyo kijana, nikimpata lazima tumkamate, tumwajibishe ndani ya serikali. Umeona, sheria ichukue mkondo wake. Kwa hiyo naomba vijana wa mtaa wa Idundilanga au nani mkoa wa Njombe kwa ujumla, vijana ukiona mwanamke amekukataa usichukue jukumu la kwenda kumchomea nyumba. Tafuta wanawake ni wengi, hatutaki matukio ya mtindo kama huu. Kwa hiyo naomba watu wa mtaa wa Idundilanga ili tukio lisirudiwe tena. Naomba yani chonde chonde sana wananchi wa mtaa wa Idundilanga.
Kwa majina naitwa Mariana Luoga. Mimi ni mhusika ndo na mimi naishi hapa, ni mpangaji wa hapa ndani. Wosia wangu kwa vijana kwamba vijana, hebu jaribuni kucontrol hisia zenu, kwamba usiendekeze hisia zikafika zikazulu watu. Mapenzi yapo na yataendelea kuwepo, na kama mmekataliwa basi angalia maisha mengine, lakini sio kazulu watu. Kama hivi leo ametutia hasara, watu tujui sisi tunalala wapi, hatujui vyombo vyetu vimeharibika. Maisha yenyewe Januari hii watu tunataka tupeleke watoto shuleni, lakini tunaanza kuangaikia vitu vingine. Kusema ukweli, mimi kijana amenikera na ningemuona hey. Natamani yani anilipe, yani natamani anipelekee na mtoto wangu shuleni, ila basi kwa kweli hapana, tubadilike. Ametukwaza, ila tunaomba serikali huyo mtu atutafute, yani tusaidie mtafuta awajibike kwa kweli. Kingine labda tujifunze na si wenyewe kwamba tufike sehemu tujifunze kwamba tusiwaamini sana watu, kwamba fike sehemu tu kwamba mtu kama umwamini vizuri amjuani, basi apite hivi mkakutane hata uchochoroni huko, basi na ni kutiana tu hasara basi.
Wakati moto unawaka ulikuwepo ndani?
Sikuwa ndani, nilikuwa mihangaikoni huko, ndo nimefanya kupigwa simu na watu tu kwamba nyumba huko inaungua basi.
Nataka tuwaambie sisi ni watu ambao tunaishi maisha kama jamii. Kama unavyokuwa jamii, maisha hatupendi.
Hatupendi.
Hatupendi. Mnaweza mkawa mnasema mbaya huyu, mbaya yule. Kweli? Mwenzako anakukera unakuja kuchoma nyumba. Unaona unaweza mwandishi. Mwenzako amekukera unakuja kuchoma nyumba.
Haiwezekani.
Watoto wamekosa nini? Watoto wamekosa nini? Au nyumba imekosa nini? Eti nyumba imekosa nini au watoto wamekosa nini? Ambayo umekosa naye alikuwepo nyumbani? Si umemwacha huko ulikokuwepo? Si walikuwepo huko? Si walikuwepo huko? Si ndio? Si mlikuwepo huko? Watoto wanahusika nini? Wanakuja kuuawa watoto. Wanataka tuseme wanataka kuuawa watoto ambao hawana kosa lolote. Tumtafute huyu jamaa. Lengo lake lilikuwa nini? Kuchoma hii nyumba. Na mimi mzee jamani, ni kutoka nyumba hii ya tatu kutoka, maana ingeungua hii moto ungewaka hadi home huko. Lakini tuseme tumtafute, serikali ifanye miundombinu, mtafute nini tatizo, watoto wanakosa nini? Kama mwenzako umemwacha cha ugingi, si ndio? Umerudi hapa, hayupo nyumbani, wewe umerudi nyumbani, haunachoma nyumba. Yule aliyekukwaza yupo nyumbani? Si hayupo? Unakuja unachoma nyumba. Jamani, serikali jamani itusaidie. Si akawa unanisikiza kwenye TV huko za na huyu naye anahusika. Atusaidie. Lengo lake lilikuwa nini? Lengo lake lilikuwa nini? Hao watoto hawana kosa. Ana maisha, ana makosa baina ya yeye na mwenzake. Sana watoto. Haya, tungekuwa tunasema ni majanga au maafa. Watoto wako wangapi hapa nyumbani? Eti mama wako wako wangapi?
Kwa majina naitwa Elizabeth Constantino Mloe, mwenyekiti wa mtaa wa Idundilanga. Tunashukuru watu wamejitolea juu ya jambo hili. Hii ni ajali, ni dharura kama dharura zingine. Tunashukuru watu wamejitolea kwa wingi, jeshi la zimamoto wamejitoa kwa ajili yetu. Tunashukuru sana, lakini cha pekee tunamshukuru sana Mungu. Pamoja ni tukio zito, watu hawajaumia kwa namna yoyote ile.
Inasemekana ni wivu wa kimapenzi umepelekea nyumba hii kuchomwa moto. Rai yako ni ipi sasa?
Kama ndivyo, ni sehemu ya kujifunza kwamba haya mambo sio mazuri pia. Kwanza na hata hayo mapenzi sio rasmi, sio ustaarabu. Kwanza hapa waliokutwa ni watoto. Wao sio vizuri. Wananchi wanatakiwa kuwa na nidhamu wao wenyewe binafsi na kuheshimu wengine wanaowazunguka. Nguvu kubwa ni kwa jeshi la polisi. Sisi tunawategemea sana, tutafanya nao kazi kwa ukaribu kuhakikisha hilo linatokea.